Hii ni kunuti, ni dua ya unyenyekevu aliyoisoma Nabii Yusuf, na mahala pake ni pale pa kushukuru unapopata cheo au unapopata umaarufu au unapookolewa na majanga. Ni mahala pazuri sana pa kuisoma dua hii. Hebu tuitizame. Anasema Rabbi, mola wangu, kwa takdiri ya Rabbi, wa hadfu ya yajuzu fi nidai ka qaulihim rabbi stajib duai. Kwa hivyo rabbi takdiri yake ya rabbi, ye ya nidaa imeondolewa na ya ulmutakallim imeondolewa, ikabakishwa kisra tu pale rabbi, yani takdiri yake mola wangu, ndio tafsiri ya rabbi, mola wangu, kad ataitani min almulki, umekwishanipa katika mamlaka, umekwishanipa katika mamlaka. Hujanipa mamlaka yote, lakini katika mamlaka umenipa. Nimeshakuwa gavana wa nchi hii, umenipa, au umeshakuwa waziri kama walivyotafsiri wengine. Min almulki, nakumbuka kule qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tashau, sema ewe Allah mmiliki wa mamlaka zote, unampa mamlaka unayemtaka. Kumbe na mimi umenipa hii. Diwani, mbunge, mwakilishi, waziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, balozi, rais, makamu wa rais, waziri kiongozi, waziri mkuu, nani? Hizi ni dua anatakiwa uzisome, hasa anapopata yale mamlaka, asome dua kama hiyo. Rabbi qad ataitani min almulki, tena akasema mina katika mamlaka, sio mamlaka yote. Hakusema rabbi qad ataitani mulkan, min almulki, min tabidhia, umenipa baadhi ya mamlaka. Wa allamtani min ta'wili la hadithi, na umenifundisha baadhi ya mirejesho ya matukio. Ndio ile tafsiri ya matukio tumesema kule ta'wil, hadha ta'wilu ru'ya mirejesho ya matukio au tafsiri ya matukio, kwamba tukio hili tafsiri yake nini, tukio hili tafsiri yake nini. Kapelekwa jela, kashaiona tafsiri ya kukaa jela ni nini. Alitupwa na ndugu zake, tafsiri ya kutupwa na ndugu zake kaiona ni nini. Tena akasema nayo ni min ta'wili la hadith, baadhi ya tafsiri za matukio umenifundisha, kwamba kila tukio lina tafsiri yake na wewe umenifundisha baadhi yake. Nimeweza kufanya prediction, nimeweza kuona kwamba litakwenda wapi, litaanguka wapi, litaishia wapi, na zote anatumia min tabaidhia. Fatira samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi ndio wewe. Kwa takdiri ya fatira, hii fatira ni badali ya rabbi, badali ya nini? Ya rabbi. Na kwa sababu hii ni mudhafu na samawati mudhafu ilaihi, ikiwa munada inakuwa mansubu, ndio maana ikawa fatira samawati. Lakini hili siliendelezi sana kwa sababu siamini kama walio wengi hapa tunafahamu nahau. Wako wanaofahamu sikatai, lakini si wengi hapa. Kwa hivyo sina haja ya kwenda mno katika mambo kama haya. Fatira samawati, mwanzilishi wa mbingu ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, wal ardhi, na ardhi umezianzisha wewe, hazikuwepo hizi. Kwa nini anataja uanzilishi wa mbingu na ardhi? Kwa sababu mbingu ndio inayotufunika na ardhi ndio tunaoikanyaga. Kwa hivyo utakapokwenda wewe lazima ufunikwe na mbingu ukanyage na ardhi. Mimi nimetoka Kanaani nimekuja Misri, lakini bado mbingu ni ile ile na ardhi ninayoikanyaga ni ile ile. Tumeweka mipaka hizi sijui nchi, lakini bado ardhi ni moja ninayoikanyaga na mbingu inayonifunika ni ile ile. Sijatoka nje ya ardhi yako, sijatoka nje ya mbingu zako. Sisi kama kuku ndani ya tenga, shekhe. Tena angalau ile kuku ndani ya tenga anaweza akachunguliza kichwa, shingo ikapenya, akawemo nje ya tenga. Sisi hata shingo haitoki nje ya ulimwengu, tumo ndani, hatuna ujanja mbele ya mamlaka ya nani? Ya Allah. Fatira samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndio kipenzi changu katika dunia hii na huko akhera, sina mwingine. Walii inatafsirika kipenzi na pia mtawala. Wewe ndo mtawala wangu katika hii dunia na katika akhera, ndo unayenitawala mimi, na pia wewe ndio kipenzi changu.
Na hii nayo inatuthibitishia kwa upande wa pili kwamba Nabii Yusuf alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, walii wake. Maana wewe unamwita Mwenyezi Mungu wali na yeye anakuita wali. Kasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anta waliyi, wewe ndio kipenzi changu fi dunia wal akhirah, katika dunia na huko akhera. Ndo unayenipenda, ndo ninayekupenda, ndo unayenitawala, ndo natawaliwa na wewe fi dunia wal akhirah. Anta waliyi fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo nakuomba tawafani musliman, nifishe nikiwa Muislamu, yani mauti yanikute na mimi ni Muislamu. Umeona uzito mkubwa? Na sisi tunatakiwa tusome tawafani musliman walhiqni bisalihin, nifishe yani wakati nakufa niwe Muislamu, nisitoke, nisihame, nisende kokote, nisibabaike, nife nao Uislamu wangu. Wa alhiqni, na uniunganishe, wa alhiqni, na uniunganishe bisalihina, na watu wema, niingie katika kundi la watu, kwa sababu utawala unaweza kumtoa mtu katika wema akenda kwenye ubaya. Mali inaweza kumtoa mtu katika wema akenda kwenye ubaya. Umaarufu unaweza ukamtoa mtu katika wema akenda kwenye nini? Kwenye ubaya. Wa alhiqni, na niunganishe bisalihina, na watu wema. Ndio kule akasema walladhina amanu alhaqna bihim dhurriyatahum, na wale waumini tutawaunganisha nao vizazi vyao. Alhaqa, ilhaqa, kuunganisha. Wa alhiqni, na niunganishe bisalihina, na watu wema, niingie katika kundi la watu wema. Tizama Nabii Yusufu anaomba sijakafa, ana imani nyingine na anaomba aunganishwe na watu wema, na yeye ni nabii. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuombe nini? Na si vile vile tawafana muslimina walhiqna bisalihina. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie vifo vikitukuta vitukute Waislamu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tawafani musliman wa alhiqni salih. Basi hapo ndipo Yusuf alipomalizia kuomba. Na hapa ni dokezo hili, hakutaka Mwenyezi Mungu sasa kwenda mbali sana, alionyesha kuwa Yusuf naye baadaye akafa, lakini kafa katika watu wema. Hakutaka tena kueleza maisha yake ya uzeeni na nini, yote katuachia kwa sababu ya hii dua, tawafani musliman wa alhiqni, nifishe nikiwa Muislamu na niunganishe na watu wema. Manake tayari Mwenyezi Mungu asema ikawa hivyo, ndo manake akafariki akiwa Muislamu na akawa katika watu wema.